Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma nchini Tanzania imekemea tabia ya jamii kuwashabikia watu wanaojilimbikizia mali kinyume cha maadili. Kamishna wa maadili wa sekretarieti hiyo, Jaji mstaafu Sivangilwa Mwangesi, amemweleza pia mwandishi mwandamizi wa BBC Florian Kaijage katika mahojiano maalum kuwa uadilifu unalipa, kwani unamfanya mhusika kuishi bila mashaka. Pia amezungumzia matumizi ya magari ya umma. Hebu sasa tuwasikilize.
Jamii yoyote ile ambayo itakuwa inashabikia au inatukuza njia zisizo halali za kutajirika kwa mtu, kwa kweli hiyo ni jamii ambayo sio, ni jamii mfilisi.
Wanasema uadilifu haulipi. Unaweza kuwaambia unalipa kiasi gani?
Uadilifu unalipa. Baada ya kutafuta mali kwa njia isiyo halali alafu unaishi kwa mashaka, hiyo sidhani kama huo ni mafanikio.
Katika utumishi wa umma? Uadilifu uwe unaamini, unaoshughulika nao, unaona matamko yao ya mali na madeni, rasilimali na madeni, wapo waadilifu?
Wapo.
Tukitafuta asilimia, unaweza kuwa asilimia ngapi?
Ni asilimia nzuri tu, kubwa tu, kwa sababu waadilifu ni wengi. Kwa hiyo swala la kutokuwa mwadilifu ni swala ambalo si la kulishabikia, ni swala la ovu tu, na siku zote na maisha yao siku zote ni kuishi kwa mashaka.
Mtoto anapokuwa aambiwe nini katika makuzi?
Aishi kiadilifu.
Una mifano ya watu ambao wamekuwa waadilifu na wameishi na wana maisha mazuri kabisa na kukwepua pesa ya serikali, pesa ya umma, na wanaishi maisha mazuri, wana furaha na mkono unakwenda kinywani vizuri.
Mimi mwenyewe sijawahi kukopoa hela ya serikali ya mtu, na naishi vizuri tu, nimeridhika na maisha yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mfano, mimi mfano ni mimi mwenyewe.
Mtu anayetumia hilo gari sawa la milioni 300, milioni 400, limenunuliwa kwa mujibu wa sheria, lakini matumizi yake linawaka muda wote, hivyo kama alivyowahi kusema spika wa bunge.
Hiyo ya kuwaka sawa, lakini sasa labda huyo nikimkuta kwenye baa hapo hapo nashughulika naye, lakini nikuta pale bungeni limepaki na AC iko on, kwa kweli hiyo sio ya kwangu. Liko mahala pake, isipokuwa tu ni kwamba mle ndani kwamba, ila nikilikuta kwenye baa muda wote kwamba liko kwenye baa kwenye nini, that's something else.
Lakini mnawaelimisha na kuwakumbusha kwamba lazima wawe na huo uchungu wa hiyo pesa inayounguzwa humo kwenye mafuta na matumizi ya hiyo pengine ambayo gari ambalo sio ni la umma lakini linatumika tofauti.
Elimu tunaitoa kila wakati. Elimu tunaitoa tu kwamba watu wawe waadilifu, utumie vitu vya serikali kwa utaratibu ambao unakubalika.
Katika jambo hilo hilo la magari, matumizi ya magari, kuna watu ambao waliwahi kuripotiwa ambao na mka aidha kwa kuonya au kwa kuwafundisha matumizi ya gari kwamba bwana, hiyo pesa inayotumika hapo ni pesa ya umma, ni ya walipa kodi, lakini matumizi yake wakakuletea hizo kesi uliwahi kuzipokea za namna hiyo au zinazoendana na hapo?
Tumekushapokea kesi za aina hiyo kwamba kuna gari limekutwa mahali ambapo sio pake, labda saa 5 ya usiku limekutwa mahali fulani. Hiyo tumeshaipokea vitu kama hivyo na tumefanyia kazi.
Na wausi kwa ngazi yenu ya secretariat
Tufanye kazi na tuka advise accordingly.
na mkathibitisha kwamba kweli
Yes, tukashauri ipasavyo kwa mamlaka husika.
wahusika walikuwa ni wakubwa ambao wameripotiwa.
Hao wakubwa walifanya shughuli, taarifa zao zilifanywa kazi.